Mtazamaji, ni kutoka katika ukumbi wa Diamond Jubilee ambapo ilikuwa ni siku ya kimataifa ya demokrasia tarehe 15 Septemba. Tumeweza kuzungumza na wanawake wengi, lakini pia hapa niko na dada Joyce Kiria ambaye anaendesha kipindi cha Wanawake Live. Tutakwenda kuzungumza naye akiwa anazungumzia pia siku hii ambayo pia imehusisha wanawake. Dada Joyce Kiria, habari?
Ya salama za kwako?
Njema. Hongera pia kwa kushiriki katika siku hii.
Nashukuru sana.
Wewe kama mwanamke na ambaye pia unasimama pia kwenye nafasi ya wanawake kuweza kuendesha kipindi cha wanawake, tutamani kusikia kutoka kwako, nafasi ya mwanamke wewe unaizungumziaje?
Kwa sasa nafasi ya wanawake ni nzuri kwa sababu tuna rais mwanamke na rais mwenyewe ni mwanaharakati ambaye alianzia toka Beijing kama tulivyosikia katika kudai usawa wa kijinsia. Kwa hiyo hata katika kipindi hiki awamu hii ya sita ambayo yeye ndio anatuongoza, tunaona namna ambavyo anawabeba wanawake wenzake katika nafasi mbalimbali. Kwa hiyo nafasi ya mwanamke kwa sasa ni nzuri yani ile kwamba hata kama wasichana walikuwa hawajiamini, ni wakati wakimwangalia rais wajiamini na wajue kabisa wanawake wanaweza. Kwa hiyo sasa hivi tuko vizuri. Lakini yeye mwenyewe ametoa changamoto kwamba hii nafasi imetokea kwa kudra za Mwenyezi Mungu, hatujachagua. Sasa hii ni changamoto kwetu ya kuonyesha kweli wanawake tunapendana, kweli wanawake tunaungana mkono, kweli wanawake tunajiamini, tunaamini kwamba tunaweza. Sasa awamu itakayokuja tutakavyoendelea kumweka pale kwenye ile nafasi hiyo, ndio changamoto ametuachia. Na kwa kweli niseme wanawake wa Tanzania, huu ni ujumbe mzito sana kutoka kwa rais wetu. Ni ujumbe ambao tunapaswa tutafakari na tuufanyie kazi. Ile dhana ya, nimependa hata hapa tunasema rafiki wa mwanamke ni mwanamke. Nataka hiyo dhana kweli tuiishi na tuonyeshe. Tuonyeshe kwake yeye kwa kumuunga mkono katika afua mbalimbali. Kuna mambo ya chanjo, tuunge mkono kwa sababu ni kwa faida yako wewe. Lakini vile vile mambo mengine ya kuchangia maendeleo ya nchi, tuna tozo ndogo ndogo zimewekwa, tuchangie maendeleo ya nchi yetu. Lakini zaidi sana hii awamu ambayo ameipata kutokana na lililotokea kwenye nchi yetu, sisi tunatakiwa tumchague awamu inayokuja, tumchague mwanamke mwenzetu, na yeye ameshaonyesha kwamba ataendelea kutupigania, ataendelea kutupa nafasi. Kwa hiyo maoni yangu ni hayo.
Tukizungumzia kwenye swala la demokrasia, Tanzania yetu sasa hivi unaionaje kwenye demokrasia?
Jamani, demokrasia si ndio hivi tunafanya kila kitu? Au unataka demokrasia ipi dada? Demokrasia ipo, ndio maana kila mtu anafanya jambo lake, kila mtu anafanya kila kitu anachotaka, anajisikia kufanya. Lakini kama kuna watu ambao wanataka kuvuruga amani ya nchi, of course lazima watasema hamna demokrasia, kwa sababu huwezi, kuna mambo ambayo ndani ya familia baba au mama hawezi kuruhusu mtoto akajifanyia kila kitu. Utafanya vitu ambavyo ni kwa kulingana na taratibu za familia, lakini unapovuka mipaka lazima mzazi atakwambia hapana, hapo usiende. Kwa hiyo demokrasia inaendana kama rais alivyosema na maadili ya nchi na tamaduni zetu. Kuna mambo hatuwezi tukajilinganisha na nchi zingine. Kwa hiyo unapotaka kuleta hayo mambo huku lazima utaambiwa hapana. Yeah.
Asante sana dada.
Nashukuru sana.
Asante.
Hatari.
Mambo vipi daktari?
Good, good.
Uko poa?
Yes.
Naona na umeshiriki kwenye siku ya kimataifa ya demokrasia.
Yeah, of course. Nimeshiriki, I thank God.
Unaizungumziaje demokrasia ya Tanzania mpaka kufika hapa ilipo?
Mpaka kufika hapa barani tunamshukuru Mungu kwa sababu tuko vizuri. Yes, demokrasia ipo.
Uko vizuri kivipi?
Tuko vizuri, uhuru wa vyombo vya habari, uhuru wa mwananchi, demokrasia ipo, si ndio? Nafasi nyadhifa tofauti tofauti kwa wanawake pia. So we thank God for that kwa sababu we are next level. Ukisema since uhuru tulipopata mpaka sasa hivi tunamshukuru Mungu. Hasa kwa sisi wanawake. Yes.
Ni mambo yapi yanakuvutia katika uongozi wa Mama Samia mpaka kufika sasa hivi toka ameingia kwenye madaraka?
Kujiamini na kutuweka pamoja na kufanya kazi kwake kwa upole. Yani, okay, anaweza akakuadhibu au kama mwenyewe alivyosema, yeye anaweza akafoka lakini kwa karatasi na pen. So ile kuaibishana aibishana, kutoanisha, hata kama umekosa, lakini anaweza akakuadhibu kutokana na vile basi na staha, lakini pia vile vile ukawa umepata adhabu ile ile. Yes, hicho. Na pia vile vile nimependa sana hapa hotuba yake kwamba atazidi Kwa kutumia nafasi hii kuwaweka wanawake madarakani, kwa sababu ukiangalia kuna huu uteuzi uliotokea hapa juzi, nimeupenda sana. Ile wizara ilikuwa wizara nyeti sana na watu ya ulinzi wanaiogopa sana, lakini mama amevunja ile miko kama vile Mungu alivyovunja miko kwamba eti Tanzania au Afrika hawezi kuongozwa na rais mwanamke. Kwa hiyo naye amevunja vunja, amevunja vunja, na pia ametuahidi kwamba atazidi kuweka wanawake, wanawake, wanawake. Kwa hiyo kitu kama hicho nimependa sana.
Hongera sana na poa.
Poa. Na kingine pia nawaambia wanawake wenzangu, tuna deni kubwa sana. Unajua Mungu ametuhurumia na ametupenda, ameturehemu kutupea president wa kike. Sisi wenyewe ilikuwa ngumu sana kumsimamisha mwanamke madarakani. Mwanamke yuko, tunajivunia kuwa na president mwanamke, si ndio? Lakini sisi tuna deni kubwa la kumweka mwanamke madarakani. Huyu hatujamweka sisi. Hii ni hisani ya Mungu pekee. Kwa hiyo 2025 wanawake, najua kwamba wanawake hatupendanagi. Wanawake hamna mtu mnafiki kama mwanamke. Hamna mtu ana roho ya kipekee yake kama mwanamke. Wanawake hatupendani kabisa. Lakini hebu tutoe tofauti zetu. Sisi tumeweka serikali, yani serikali zote tano zilizopita, wanawake tuna mchango mkubwa sana. Tumewapigia, tumewaweka wanaume. Sasa ni zamu yetu na ili ni deni letu kumweka mama tena. 2025 Mungu akinijalia uhai, kura yangu mimi kwa Mama Samia Suluhu Hassan.
Haya, asante Doki.
Okay, asante. 2025 kura kwa mama nani? Aya, wengine wamesema kwamba wanamchokonoa chokonoa kwa magazeti eti kwamba hawezi kuwa tena prezo, hawezi tena kuwa prezo. Sisi wanawake tuna uwezo wa kumweka Mama Samia wapi? Piga kelele kwa Mama Samia.
Ratiba inayofuata ambayo ni ya mwisho kwa siku hii ya leo ni ya picha za kumbukumbu kwa makundi matano ambayo nitayaainisha kwa utaratibu maalumu, tukianza na picha ya meza kuu pamoja na secretariat ya ulingo. Hiyo ndio picha yetu ya kwanza kwa siku hii ya leo. Tafadhali naomba tupitie kwa upande wa huku karibu na mimi, kwenye ngazi zilizoko karibu na mimi, twende juu na tutasimama nyuma ya meza kuu. Hiyo ndio picha yetu ya kwanza. Naomba tafadhali msije na begi, msije na pochi wala wallet. Naomba tuziache huko huko. Secretariat ya ulingo, chap chap, karibuni huku kwenye jukwaa kuu kwa ajili ya picha yetu ya kwanza. Wapiga picha, naomba tafadhali tufanye kazi yetu chap chap. Hiyo ndio picha yetu ya kwanza kwa leo. Secretariat ya ulingo na meza kuu. Naomba tafadhali tujipange kwa ajili ya picha ili tuendelee na ratiba nyingine.